Taasisi ya Teknolojia ya Ujenzi ni taasisi ambayo imeanzishwa na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ngazi ya diploma. Ngazi ya diploma kwa maana tunatoa mafunzo katika fani tatu. Tuna fani ya ujenzi ambayo ni civil engineering, tuna fani ya mitambo ambayo ni mechanical engineering na fani ya umeme ambayo ni electrical engineering. Serikali imejitahidi kupitia Wizara ya Ujenzi, imejitahidi sana. Kwanza imetuanzishia ICOT, imeunganisha vyuo viwili, ni faida kubwa. La pili, mpaka sasa hivi inaendelea kuboresha. Inaendelea kuboresha kwa maana kwamba tuna kozi zingine tutazianzisha kwa utoaji wa teknolojia ya stahiki ya nguvu kazi. Teknolojia hii kama nilivyosema ni teknolojia rafiki sana, rahisi na ni rafiki. Teknolojia rafiki kwa maana kwamba inaweza ikafanywa na wananchi wenyewe bila kuhitaji ile, yani haihitaji mitambo mikubwa, haihitaji si ni utaalamu mkubwa sana. Unahitajika utaalamu huu wa kati ili kuweza kukamilisha hizi kazi za labor base. Jambo la kwanza kabisa tunaipenda teknolojia ya nguvu kazi ni kwa kitu kimoja. Teknolojia hii inashirikisha watu, kwa hiyo unawezesha wananchi wale wanaoshiriki katika zile kazi kupata ajira. Cha pili, unajenga barabara yenye viwango vinavyokidhi lakini kwa gharama nafuu. Pale hutumii mitambo. Kwa hiyo hiyo dhana ya mitambo inakuwa haipo. Tayari umekuwa umeokoa fedha pale. Pale mafuta mengi ambayo ungeyatumia kuendesha hiyo mitambo haipo, tayari pale umeshaokoa fedha pale. Kwa hiyo hiyo ndio dhana halisi kwamba teknolojia yenyewe ni rafiki. Kwanza rafiki kwa mazingira. Uchafuzi wa hali ya hewa haupo kwa kutumia hii teknolojia. Kwa hiyo hiyo ndio hasa hasa ubora wa hii teknolojia yetu ya nguvu kazi, teknolojia stahiki ya nguvu kazi inavyohitajika. Tumeweza kufundisha wanafunzi 332. Kwa matengenezo ya barabara, chuo chetu kimeendelea kuwasaidia au kutoa mafunzo kwa vitendo katika barabara zetu zinazotuzunguka katika eneo letu hili la Rungwe. Kwa hiyo tangu tumeanza kwa eneo la Rungwe hadi sasa tumeshajenga zaidi ya kilomita 10 kwa kutumia labor base, na zipo na zinaonekana. Hizo barabara zipo na zinaonekana. Kwa hiyo kwa maana kwamba tunatoa faida gani kwa jamii ni kwamba tumeshajenga zaidi ya kilomita 10 kuzunguka maeneo haya ya mashambani pamoja na maeneo mengine ya kwenda kwenye huduma za jamii. Tumejenga barabara zinazokwenda kwenye mashule, tumejenga barabara zinazokwenda kwenye vituo vya afya, tumejenga barabara zinazokwenda mashambani na tumejenga barabara zinazounganisha pointi moja na kuunganisha pointi nyingine ili kuondoa tatizo hapa katikati. Tunategemea mwakani, mwaka ujao wa fedha, kuanzia mwezi wa 10 tutakuwa na NTA level 6 na NTA level 4. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha kabisa zile ngazi zote za mafunzo yetu. Kwa hiyo tutakuwa na level 4, tutakuwa level 5 na level 6. Kwa hiyo lengo hilo ndo hasa his background ya chuo chetu. Nini lengo la kuwa na hii taasisi? Uanzishwaji wa hii taasisi kwa kweli unalenga hasa kuimarisha Wizara ya Ujenzi na hususan kuongeza nguvu kazi katika watendaji wanaohusika na majenzi mbalimbali katika nchi hii. Serikali kwa sasa hivi ina azma ya kwenda katika uchumi wa viwanda. Na uchumi wa viwanda actually ni uhandisi. Uchumi wa viwanda ni uhandisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na wahandisi wa kutosha au tunatakiwa tuwe na mafundi wa kutosha. Kwa hiyo hilo nalo ni lengo la pili. Tuna kozi tutaanzisha kwa Morogoro za operator wa mitambo. Hii tutaianzisha hivi karibuni.
Sasa serikali kama serikali inapaswa iendelee kuwekeza ili tuweze kupata chuo bora, kwa maana kwamba iwekeze kwenye wakufunzi, walimu wa kutosha, iwekeze kwenye miundo mbinu, majengo, maabara, ma workshop ya kisasa ili tuweze sasa kucompete sasa na wenzetu wa nje. Hilo ndo changamoto tulionayo, na kama tukiwezeshwa hapo kila kitu kinaweza kikaenda vizuri.
Jina naitwa Isakwisa Mwaisunga. Mitambo labda inaweza ikawa inarahisisha kazi labda na kufanya kazi kwa ukubwa zaidi, lakini mitambo haiwezi kuwa inafanya kwa umakini kama wanavyofanya watu. Unajua ukitumia watu wanafanya kwa mikono, let's say unachimba labda dichi. Yule mtu atakavyokuwa anachimba pale ni tofauti na ukichukua excavator. Yule atakuwa anachimba anapima hatua kwa hatua, lakini excavator inaweza ikapita ikachimba moja kwa moja, lakini ikawa haiendi kwa viwango vile ambavyo vinatakiwa kama anavyofanya mtu. Au tunatengeneza kemba ya barabara. Wakati tunatengeneza hii kemba ya barabara, kuna vipimo ambavyo unafuata hatua kwa hatua, lakini mtu wa mtambo atakapopita hapa labda yeye anataka apite tu kwa kuburuza labda kilomita zake 3 amalize, lakini hata kama atapima haitoenda kiwango kile sahihi kama mtu unayepima hatua kwa hatua, kwa sababu yule atapima kwa labda kwa urefu mkubwa labda kilomita 3 na kuendelea. Lakini sisi hapa tunaofanya kazi kwa mkono, maana kila hatua mtu akifanya ndani ya mita 100 tutapima, tutajihakikishia ile kemba yetu imekaa vizuri na uwezo wa kumwaga maji vizuri. Tutahakikisha labda dichi zetu kwenye hizi mita 100 dichi wamechimba vizuri. Kwa hiyo ni rahisi ku manage mtu afanye kitu kinachotakiwa ukiwa unamfuata hatua kwa hatua, tofauti na ukitumia ile mitambo.
Naitwa Subiri Mwanjara wa Rubonge, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Busango, kijiji cha Kalalo, kwamba kilomita 3.5. Na baada ya hapo wakatuarifu kwamba sasa hivi ombi lenu limeshakubaliwa, kwa hiyo tunakuja kwenye survey. Wakaja kwenye survey. Baada ya kufanya survey wakaanza kazi kwa ajili ya utengenezaji wa barabara. Barabara ilikuwa ipitiki, ndio ilikuwa ubovu. Maana hii barabara haijawahi limwa tangia wailime wananchi, sijui miaka gani hapa, miaka iliyopita, hata mimi, kabla hata ya mimi sijazaliwa. Kwa hiyo haijawahi limwa hata siku moja, hata kuwekewa kwa vifusi haijawahi kuwekewa vifusi. Hivi navyo ni mara ya kwanza kuwekea vifusi.
Jina naitwa Happiness Edward Paulo, nimetokea Morogoro Ifakara. Ni mwanafunzi chuo cha ICOT Mbeya, course namba 27. Sijui kujenga barabara, yani nilikuga tu naona kwamba watu wamejenga barabara, mkandarasi amekuja jenga barabara, lakini kwa sielewi. Lakini wa serikali tunachoomba ni kwamba tumekuja kusoma ili tupate kazi. Tukirudi majumbani tusikae hivi hivi na ujuzi ambao tumekuja kuupata. Yani ombi langu mimi kwa serikali kwamba tena, yani ingebidi tungepewa kipaumbele sisi ambao tunatoka chuoni sasa, tupewe kipaumbele. Inaweza ikawa ni barua za kututambulisha kwamba huyu ni mtu ambaye amesomea masuala ya barabara kwenye ofisi za TANROADS au TARURA kule ambako sehemu tunatokea, ili kwamba sasa tukifika tu moja kwa moja kwenye zile mikataba inayotoka basi watuingize na sisi ili tuweze kupima viwango ambavyo tulivyokuwa navyo, ili tusipoteze ujuzi ambao tumekuja kuchukua hapa chuoni.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Nicodemus Isaya Kalenzo. Sisi tuko sokoni, hawa watu wanakuja kwetu kuomba kazi. Na cha kwanza ningependa niwasisitize, wanavyomaliza hapa hii kozi wasiishie hapa, waendelee kama ni vikundi wavisajili. Hao waliochukua kozi kukaa, tuna wakandarasi wengi wa aina ya labor base wapo, na hawa nao ndio wanaingia sokoni. Mimi nilikuwa na washauri sasa, huko waendapo waendelee kuimarisha ujuzi wao kwa kusajili makundi yao ili sisi tuweze kuwatambua, na tunapokuwa tukitenga kazi tunatenga kazi maalum kwa ajili yao. Tuna kazi kadhaa kwa ajili ya labor based. Tunawatumia wengine na hawa ndio wanaongezeka. Tunashukuru mkuu wa chuo kutolea mazao mengine. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuongeza juhudi. Hiki kinachojifunza ni waombe kingine ambacho sisi tukiwa sokoni tunachokutana nacho. Wamejifunza hapa wenyewe, lakini akishakuwa na kundi lake na yeye wala nao kuja kuajiri sasa wanakuwa sio wataalamu. Ningependa hawa hawa washiriki wenyewe kama walivyo, au waendelee kuongoza wenzao nao wafundishe.
Ni kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Rungwe Mimi ni mwakilishi kwa nafasi ya afisa tawala. Nipende kusema kwamba tunaipongeza serikali kwa juhudi za kuanzisha hiki chuo cha mafunzo ya ufundi ya utengenezaji wa barabara. Ukiachana hapo mwanzo kilikuwa kina malengo mengine ambayo yalishatimizwa, lakini kwa lengo la saizi la kukiendeleza kama chuo cha kutoa mafunzo ya ufundi wa barabara za vijijini kwa kutumia vijana wetu, lakini na makundi mbalimbali ya wanajamii, ni jambo zuri sana ambalo wamelianzisha. Lakini vivyo tuseme kwa wilaya ya Rungwe, tukishirikiana na taasisi za barabara ambazo ni TANROADS na TARURA, tutaendelea kuwatumia wataalamu wote ambao wamepata mafunzo kwenye chuo hicho, hasa tukizingatia kwamba kuna agizo la serikali ambalo linaelekeza mamlaka hizi mbili zitenge baadhi ya kazi za barabara ambazo zitaweza kufanywa na haya makundi ambayo yamepata mafunzo kupitia hicho chuo chetu kilichoko hapo Sogea Irenge. Kwa hiyo ni kuwahamasisha sasa, lakini tutawasimamia TARURA na TANROADS kwa kuwakumbusha kwamba wana wajibu wa kutekeleza hilo agizo la serikali, ili sasa hawa vijana waliopata mafunzo au ujuzi huo wasikose kazi na kupelekea yale mafunzo yao kuonekana kwamba hayakuwa na maana. Mafunzo haya yatalenga kuboresha barabara zetu za vijijini na kuwezesha kusukuma gurudumu la uchumi la wakulima, ambao barabara hizi nyingi za vijijini ndio zinatumika katika kubeba bidhaa zao zinatoka mashambani na kuzileta mjini. Lakini na vile vile tukifahamu umuhimu wa barabara kwamba ni huduma muhimu kwa jamii kwa masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya jamii husika.
Baada ya kutembelea hii barabara, yani inaonyesha moja kwa moja jinsi ambavyo ujengaji wa hii barabara za kwa kutumia labor based unawafikia moja kwa moja wananchi, kwa sababu imepita sehemu kabisa za uzalishaji na wananchi wenyewe wa maeneo husika wamehusika katika kufanya kazi na kupata ajira ndogo ndogo kwa ajili ya kufanya hii kazi na watasaidia familia zao. Awali kilikuwa ni kwa ajili ya wafanyakazi tu, lakini sasa hivi kimebadilishwa, kimefanyiwa usajili rasmi na Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE, ili kiweze kutambulika kabisa na mafunzo yale wataalamu watakaohudhuria kwenye mafunzo kwenye chuo hiki wanatambulika na taasisi nyingine, kwa hiyo wanaweza wakajiendeleza kwa mpaka hatua ya nini NTA level 6. Kuna NTA level 4, NTA level 5 na NTA level 6. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba ni chuo kitakuwa muhimu na kitakuwa na msaada mkubwa sana kwenye sekta ya ujenzi, hasa kuwajengea watu uwezo wa kuwa na ujuzi badala ya kuwa na zaidi mambo ya taaluma zaidi, badala yake inawajengea ujuzi. Hatua nyingine ambayo mojawapo inayochukuliwa na wizara kuhakikisha kwamba hawa wanaopitia hapa wanatambulika, wizara nini taasisi nini bodi ya usajili wa makandarasi ni taasisi ya wizara, na ukiangalia mpaka sasa hivi kuna vikundi maalum ambapo kuna vikundi maalum vya kina mama, vijana na wazee, na hata kama wanavyotangaza kazi taasisi zetu kama TARURA na TANROADS wanatangaza. Na pia hatua nyingine ni kwamba PPRA pia kuna slot inayotambua hawa. Kwa hiyo ni swala ni msukumo tu kuendelea kuhakikisha kwamba wanatumika vizuri, na vio taasisi yenyewe tumewataka waanze kuwafuatilia huko waliko, kama kuna changamoto zote ziendelee kufanyiwa kazi. Msisitizo sana ni kuambia TANROADS na TARURA waendelee kuwatumia vikosi hivi vya labor based, ambapo watawahusisha moja kwa moja wakazi wa maeneo husika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.